Wakifungua maduka na wakishindwa kuendeleza. Sababu zipi zimekuwa zikipelekea kushindwa kuendeleza maduka? Zipo sababu nyingi. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba na zinawakabili watu wengi wanaofungua duka. Hivyo endapo utazisikiliza kwa umakini, nitaweza kukusaidia na naamini utaweza kufanikiwa katika biashara yako. Jambo la kwanza, unapohitaji kuanzisha biashara ya duka, unapaswa kuwa na mtaji wa kutosha. Inamaanisha kila kitu uwe nacho, mfano friji uwe nayo, mzani uwe nao, vinywaji kwa upande wa chupa za soda uwe nazo, take away utachukua tu. Yaani mtaji wa kutosha, sio unaweka duka labda unaanza na juisi mbili, unaanza labda na, yani unaanza na vitu vichache tu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa unaona aibu. Mteja yote yule anafurahi kwenda kwenye duka ambalo kidogo linaonekana na hali nzuri nzuri. So unapoanza na mtaji aidha 100,000 au 200,000, usitegemee kupata wateja. Jipange kuwa na mtaji unaoeleweka. Jitahidi angalau 50% ya vitu wanavyoulizia wateja uwe navyo. Ukifanya hivyo wateja utawapata. Lakini la pili, kuwa mkarimu kwa wateja. Mteja akija, kama kuna shughuli ulikuwa unafanya, kama unaongea na simu, sitisha, mhudumie. Utakapomhudumia, kama umesitisha shughuli zako, kama ulikuwa unafua, kama ulikuwa nini, achana nazo, mhudumie mteja. Akiondoka ndio endelee na shughuli zako. Utakapokuwa mkarimu kwa wateja, utaweza kujiongezea wateja. Kumbuka, mteja mmoja akiondoka ataleta na rafiki yake, hivyo wataendelea kupeana taarifa kwamba tukienda kwa fulani kuna huduma nzuri. La tatu, epuka mikopo. Mkopo ni adui mmoja mkubwa sana ambaye itasababisha ukose wateja. Kwa nini? Unapompa mtu, ni wachache sana ambao huwa wanalipa, lakini wengi ukishampatia tu mkopo umemfukuza, hatalipa hilo deni, atahama duka lingine. Hivyo utakuwa umepoteza mteja. Atahama duka, alikuwa anakuja labda kwa siku ananunua vitu vya 2000, 3000, hiyo hela yake utakuwa umeikosa kwa sababu umemkopesha tu. Amekuingiza hasara, lakini pia yani amekuingiza hasara ya mtaji, lakini pia amekuingiza hasara ya kupoteza mteja. Tatu, fungua duka muda wote. Sio unafungua dakika moja bila sababu ya msingi, hizo umeenda kulala nyumbani au umeenda kwenye kumbi za starehe au umeenda kuangalia mpira. Kuwa makini, kuwa open muda wote. Ukitoka toka kwa sababu msingi, hizo unafuata bidhaa au umetoka kwa sababu msingi tu. Usifunge funge duka. Mfano umefungua saa moja, unafunga, unapotezea, unakuja kufungua tena jioni, au unafungua Jumatatu, Jumanne haufungui, unafungua Jumatano. Hapana, hakikisha kila siku unafungua ili kila siku mteja ajue kwamba nikienda pale lazima nipate kitu, kwa sababu muda wote duka liko open. Lakini pia panga bei zako vizuri. Bei isimuumize mteja, isikuumize wewe. Panga bei ya wastani tu upate faida ya kawaida. Bidhaa itoke, sio ikae sana dukani. Panga bei ambayo mteja hataumia, wewe hutaumia, itabaki neutral. Hivyo wateja watakuja kununua vitu, mzunguko wa biashara wako utakuwa mzuri. Lakini ukipanga bei kubwa sana inayomuumiza mteja, watu hawatakuja, watatafuta ile sehemu nyepesi. Hivyo jitahidi kupanga bei kidogo ambazo zinaeleweka. Lakini pia angalia mazingira yako. Mazingira ni aina gani? Usichukue mzigo ambao unaendana aidha na hadhi za watu matajiri, ukaweka dukani kwako vitu vya 40,000, vitu vya 50,000, wakati watu wako unajua kabisa kipato chao ni cha 5,000, 2,000, 3,000, hiyo itakuumiza. Salute kwako, subscribe channel yetu Badeda TV ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitakufungua akili yako na vitakufanya uweze kufanikiwa.